Katikati ya hii bunge. Sisi kama vijana, kuna vijana wengi hapa Bwana Spika hawajaoa. Kuna wasichana wengi hapa Bwana Spika hawajaoleka. Si kwa sababu ati hawezi hiyo kazi Bwana Spika. Ni sababu ya Mheshimiwa Ruto amefinya hii nchi mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kijana anaweza kubali atoe msichana wenyewe kwao akuja aishi naye Bwana Spika.
Nani alimchagua?
Namna hiyo.
Si ndio
So bwana nyamaza, utakuja kuongea yako. Nyamaza, mimi nimalize. So Bwana Spika, Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa Musa kwa kutoa hii nchi aipeleke Kanaan, lakini sasa mahali amefikia Bwana Spika, Musa mwenye anabaki kwa hii nchi ni Gachagua, Rigathi Gachagua ndiye amebaki kubeba hii nchi aipeleke Kanaan.
Ah,
Bwana Spika, Gachagua hajasema anataka kiti ya president, lakini amesema anataka kusapoti mtu yoyote.
umeharibu.
Sisi hatujasema Gachagua akuwe president, lakini asapoti mtu yoyote mwenye atakuja atutolee Kasongo, sababu Kasongo ndiye amekuwa shida.
Uko na impact gani?
So Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wacha kutudanganya tunatafuta tata. Wewe simama kwa mahali popote, itisha wana media useme mimi na support Raila na William Samoei Ruto. Wacha kupita kando kando, unasema wewe unachukua tata, wewe sijui kesho nitakuwa wapi. Wacha kutupima bangi, sababu hii mawaziri imesemekana unaenda kupewa nusu, ma PS unaenda kupewa nusu. Sasa ni nini unatudanganya ati unachukua tata? Unachukua tata ya nini? Wewe simama useme una support Ruto na bwana Raila Odinga. Ukisimama hiyo siku utasema una support William Ruto. Ile siku utasema tu unatangaza William Ruto.
Ndio.
Hiyo masaa ukipinduka hivi ukipend uachane na media, hiyo saa ndio unaanza kwenda Bondo direct.
Na hii bondo umepeleka.
Hiyo masaa ndio unaanza kwenda Bondo direct.
Pia peleka bondo.
So bwana Raila Amolo Odinga, kama unataka legacy mzuri, uache kwa hii nchi, umepigania wananchi, wachana na William Samoei Ruto akufe kifo chake peke yake.
Ruto hapo sawa.
Lakini ukidanganya tutapepa Wajaluo wapeleke wapi?
Kwani Mudavadi yako hapo ndani kwa serikali?
Upepe.
Wetangula yako hapo. Mseme yako hapo ndani.
Ah, ongea ongea ongea. Wewe pia ni mbunge.
So Bwana Spika, nikimalizia, huyu ni mlevi, wachaneni na mlevi. Mlevi akiongea wachana naye.
Mimi mlevi. Anaongea nini?
Bwana Spika, nikimalizia nataka kusema hivi.
Nani?
Sawa. Nikimalizia Bwana Spika, nataka kusema hivi.
Ako tu sawa.
Hawa mawaziri walitoka ODM wakaenda wakatengeneza hii.